الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الوفا، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu ila kujaribu kuirejesha shukrani kwa Allah kwa mengi ambayo kwamba katuneemesha nayo. Moja miongoni mwa neematun udhma, katika neema kubwa ambazo kwamba Mungu katuneemesha nazo, ni kule kuwafikiwa wakati kama huu kupatikana katika kawanda kama hili la msikiti, ambao ndio kawanda bora. Yatosha iwe ni shukrani ambayo mwanadamu yafaa airegeshe kwa Allah, kwa sababu sikuzidiwa na maarifa wala kwa kuwa labda ni mjanja sana wewe, la, isipokuwa ni taufiki min Allah, ni taufiki ambayo kwamba yatoka kwa Allah, ndiye aliyekuwafikia ukaweza kupatikana sehemu kama hii ni wakati kama huu, ambapo wengine bado mpaka sasa hawajafika sehemu kama hii, ni sehemu ambayo imesifiwa khairul biqa'i almasajid wa sharrul biqa'i alaswaq, bora ya makawanda ni misikiti. Ukawa upo ndani ya kawanda bora, yatosha iwe ni shukrani ambayo sisi yafaa tuiregeshe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiingia katika nasaha zetu ama khutba yetu ya leo, tulieleza wiki iliyopita mambo ya muhasabatun nafs, kujihisabu kwa nafsi. Mtu akae chini ndani ya mwaka mzima kuanzia Muharram ya mwaka jana, mwaka ambao kwamba tuumalizia, mwaka tulionao Muharram iliyoanzia mpaka kesho tuanza mwaka mwingine Muharram, Dhulhijja ikiwa ni mwezi wa 12 katika shuhuru la Arabia, ndani ya mwaka mzima umemtumikia wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuliyazungumza haya. Leo twende mbele tuangalie ikiwa umekaa chini kama walivyofanya, tulieleza kama alivyokuwa Mtume sallama hata akiwa mgonjwa akawa hawati swala za usiku. Tukaeleza as-sahaba, tukawaeleza kina Ahnaf wakijiita Hunaif, wakikaa usiku wa manane kujiangalia wamefanya nini, kisha wakijilaumu. Lakini wewe vipi ushakaa ndani ya mwaka mzima ukaangalia umefanya kitu gani, umemtumikia wapi Mwenyezi Mungu, ni wapi uliteleza na ni wapi ulikwenda sawa ndani ya mwaka mzima? Umejaribu kuangalia kama unavyoangalia hisabu ya maduka. Ukiwa na biashara zako, baada ya mwaka wakaa chini wapige hesabu, vipi nilipata faida ama nilikwenda hasara? Vile vile umri wako pia na maisha yako ambayo kwamba watembea nayo hapa, umeletwa malengo ni ibada. Kaa chini uangalie nimemtumikia wapi Mwenyezi Mungu na ni wapi niliteleza. Haya yameelezwa. Ikiwa umepata, ni sehemu gani ambayo kwamba ulimtumikia na ni sehemu gani ambayo kwamba uliteleza? Sasa twasonga mbele, jaribu kufikiria ni kitu gani ambayo kwamba kimekufanya wewe upoteze. Ikiwa umekaa chini umejihisabia, muhasaba imepatikana, ukajihisabia mwanzo A to Z, ukapata mimi nimemkosea sana Mwenyezi Mungu ndani ya mwaka huu, sina ibada ambayo kwamba itakwenda kunisaidia. Sawa sawa, umepata kwamba una shida nyingi. Ni kitu gani kilikufanya uwe namna hiyo, ama yasababishwa na nini? Leo tusonge mbele, utapata sababu kubwa ni tadhi'ul awqat, mtu kupoteza nyakati.
Hizi nyakati kuzipoteza bila kuzitumikia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujali na wakati wako. Kwa hivyo leo tupo kwenye neno ightinamu alwaqt, ightinamu alwaqt, kuupatiliza wakati, yani kuutumikia wakati. Wakati ambao kwamba wewe upo nao yafaa uutumikie. Ukiupoteza dakika moja, alwaqtu aghla min adh-dhahab. Al-Hasan al-Banna akwambia wakati unakuwa na thamani zaidi, ni ghali zaidi na una thamani zaidi kuliko dhahabu. Dhahabu utapoteza, utadundanya tena, ukusanye polepole, utakwenda kununua nyingine. Lakini dakika moja ikipotea imekwisha. Ikipita imepita, huwezi kuirudisha. Kwa hivyo leo tupo kwenye neno wakati. Kwa nini tupoteza nyakati? Na umri wa mwanadamu ni wakati. Huu wakati wote ndio umri wako. Dakika moja yako ndio umri wako. Kwa hivyo wakati ndio rasu malik, wakati ndio rasilimali yako. Ukiitumikia vyema rasilimali yako, basi biashara yako itapata faida. Rasilimali yako ikiwa hutoitumikia vyema, utakwenda hasara. Kwa hivyo tuangalie wakati leo tumeutumikia wapi. Tulikaa tukajihisabia, tukaona tumepoteza. Ni kitu gani? Utapata ni nyakati zako ulizipoteza ndio imekusababishia mpaka upate hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumza wakati sehemu nyingi kwenye Qur'ani. Wal 'asr innal insana lafi khusr wal layli idha yaghsha wal fajr wa layalin ashr. Zote ni nyakati, na Mungu haapi na kitu ila ni kuonyesha utukufu na ukubwa wa umuhimu wa jambo kama lile. Allah tabaraka wa taala hapa ameapa wal asr innal insana lafi khusr. Mungu ameapa na nyakati za alasiri, akasema hakika ya mwanadamu upo kwenye hasara. Mwanadamu upo ndani ya hasara, masaa 24 yotembea akiwa yeye upo ndani ya hasara. Illa alladhina amanu, wakaja ambao kwamba wamefanywa istithnaat, wale ambao kwamba wameamini wakavuliwa wakawekwa kando, ila walioamini hawa ndio wao wataiepuka hasara kama hii. Mwanadamu aliyeamini kwa imani ya kisawasawa, akaamini iman biqulubihim, kisha ikapatikana pia waamilu salihat bijawarihihim, ikapatikana iman bilqulub qalb, kisha ikapatikana na amalu salih kwa viungo vyao, akawa ni mwenye kumsujudia Mwenyezi Mungu, akawa ni mwenye kumsabihi Mwenyezi Mungu, akawa atakuwa ni mwenye kufanya mema. Mwanadamu Mungu ameapa naye akasema mwanadamu upo kwenye hasara, ila ambaye kwamba wameamini, illa alladhina amanu, ila wale ambao waliamini, waamilu salihat, na wakatenda mema, hawa ndio wametolewa kando. Ikiwa uliamini kisawasawa kisha ukayafanya mazuri, wakati wako hukupoteza, ulikwenda nao vema, basi wewe ndio umetolewa kando kwamba wewe huko kwenye zile hasara. Wakati Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam akatuonyesha ya kwamba kuna neema mbili ambazo hadithi hii ni mashuhuri na mara nyingi huwa tukizungumza. Mara nyingi utapata kuna neema mbili, wengi huwa wamenyimwa neema hizi, huzikosa, hupatikana upungufu kwenye neema hizi, huwa wamepungukiwa nazo. Ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili ambao ni siha wal faragh. Waweza kuwa na afya lakini ukawa huna nafasi, huna wakati wa kukaa ukamtambua na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi sasa kuna watu wana afya kama mipunda lakini wako kama vifaru, wako wapi? Wewe una afya kisha ukapata na nafasi ya kukaa ukasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, ukamsabihi Mwenyezi Mungu, ukamsujudia Allah. Wallahi ni neema kubwa ambayo kama Mungu amekuneemesha nazo. Neema hizi ni ngumu watu kuzikusanya sehemu moja. Utaizuia moja moja itakuponyoka. Lakini ukiwa umemiliki mbili, wewe shukuru sana. Siha, afya kwanza, kisha faragha. Ile afya yenyewe, ule wakati ambao una afya wewe utumikie. Kuna wakati utakuja afya utaitamani. Utakuja wakati hii afya ulionao ambao waichezea leo humtumikii Allah subhanahu wa ta'ala, itakuja wakati waitamani. Na ndio utaona Nabii Muhammad Katika kuusia alituhusia matano kabla ya matano. Ightanim khamsan kabla khams, patiliza matano kabla ya matano. Moja ni sihataka kabla sakamik, afya yako ipatilize kabla ya ugonjwa wako. Kuna siku utakuwa mgonjwa. Wakati, hakuna kitu chenye thamani kwa mwanadamu kama wakati. Mwanadamu mwenyewe ni wakati, wewe mwenyewe ni wakati. Innama anta ayyam, wewe ni masiku. Fa idha dhahaba yawmun dhahaba ba'dhu, ikitembea siku, ikienda siku, ndio baadhi yako umekwenda. Al-Hasan al-Basri azungumza akisema, ma min yawmin yanshaqqu fajruh, hakuna siku ambayo kwamba alfajiri huwa ikitokezea illa wayunadi, isipokuwa ile alfajiri huwa ikinadi. Alfajiri huwa ikinadi kila siku. Wewe siku imeingia, Ijumaa leo, kesho Jumamosi, kesho kutwa Jumaa, la, siku kila ikitokezea huwa ikinadi. Yazungumza namna gani siku? Ya ibna Adam, ana khalqun jadid wa ala amalika shahida faghtanimni fa inni la a'udu ila yawm alqiyama. Mwanadamu, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe kipya nimekuja. Si jana mimi si ile jana, la, ni kiumbe kipya nimekuja. Wa ala amalika shahid, na kwenye amali yako mimi ni shahidi, nitakwenda kutoa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Siku hii ni ya Rabbi, huyu alikwenda sehemu kadhaa akaitumikia siku hii na alitumikia namna kadhaa kadhaa kadhaa, aliasi, aliiba, kila kitu. Wa ala amalika shahid faghtanimni fa inni la a'ud, nipatilize mimi sirudi, kipita nimepita, sirudi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wewe leo ikishakupita haitorudi tena mpaka siku ya Kiyama ikatoe ushahidi wake, siku ambayo kwamba wewe uliitumikia namna gani. Kama umeitumikia vema ni kheri, na kama umekwenda vibaya basi fala talumanna illa nafsak, usilaumu isipokuwa nafsi yako. Ndio utaona huyu huyu katika ukueleza Al-Hasan al-Basri katika kueleza akakwambia mwanadamu yafaa afanye ibada wakati ule ambao kwamba yeye upo hivi sasa. Wewe upo hai, bado una wakati, una siha mzuri hivi sasa, ndio time ambayo wewe yafaa uitumikie. Asema ad-dunya thalathatu ayyam, dunia yote nenda miaka 500 wewe ukitaka, miaka 1000 nenda ukaishi, lakini dunia yote ni thalathatu ayyam, ni siku tatu tu. Dunia ina siku tatu tu. Siku ya kwanza asema amma ams faqad dhahaba wafat, siku ya kwanza ni ya jana. Katika siku tatu za dunia, siku ya kwanza ni siku ya jana. Amma ams faqad dhahaba wafat, jana imekwenda, ishakufutu, hairudi tena. Ndio tukasema dakika moja tu ukataka ukaitolea thamani ya hali ya juu, mapesa na nini, nataka niregeshe ile dakika, kisha dakika ile mimi nilimwasi Mwenyezi Mungu angalau niipatilize wakati ule nirudie, sio hakuna. Lakini dhahabu wewe utakusanya tena polepole, utakwenda utatafuta nyingine. Ukipita umepita. Amma ams faqad dhahaba wafat, jana imekwenda, hata ufanye vipi huwezi tena kuiregesha. Wa amma alghad, ikiwa ni kesho, fala tadri, hujui, huna mkataba na Mwenyezi Mungu wewe ya kwamba mimi nitaishi mpaka jua la kesho saa 7 kamili, sijui saa 10 ndio nitaondoka. La, hakuna mkataba uliowekeana. Ni siri yake Allah, yeye ndiye anajua ni wakati gani, ni lini utaondoka. Pengine ukitoka hapo gari imekuchukua, kazi imekwisha. Inna lillahi. Uko hapa pengine ufe hapo hapo. Ni kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ams faqad dhahaba wafat, jana imekwenda. Habari za jana wewe sahau, haitorudi tena mpaka kiyama, enda ikatoa ushahidi kwa yale uliyoyafanya jana. Wa amma alghad, kesho, fala tadri, wewe hujui kesho utaifikia kesho. Wewe upo katika listi ya watu wa kesho, wewe wajijua wewe? Haupo kamwe. Pengine labda ikifika jioni, pengine jioni yenyewe hutoifikia. Amma al-yawm fahuwa alladhi anta fihi, leo sasa, leo ambao ndio siku ya tatu, leo ni ile ambayo kwamba wewe upo ndani yake, hii ambayo uko ndani yake ndio leo. Fa'mal bima anta fihi, fanya kazi kwa ile siku ambayo uko ndani. Hivi sasa uko ndani ya leo wewe.
Wewe uko ndani ya leo. Kwa hivyo hili leo ndio itumikie, na leo yenyewe hujui kama utaitimiza. Dunia siku tatu, jana imekwenda, kesho hujui kama utaifikia. Leo upo ndani ya leo hivi sasa. Kama ni kweli unataka kumtumikia Mwenyezi Mungu, mtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio dunia. Upatilize wakati wako, usiuchezee wakati. Ukichezea wakati, elewa umechezea rasmali. Ukichezea rasmali hakuna faida itapatikana. Ukichezea wakati wako huna faida utaipata mbele ya Mwenyezi Mungu, ni hasara tupu. Kwa hivyo ikiwa umekaa chini ukajihesabia ukapata una kasoro, usitafute sababu nyingine. Sababu ni tadhii'ul awqat, ni kupoteza hizi nyakati ulizipoteza bila ya kuzitumikia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, baada ya kufahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipozungumza kwamba igtanim khamsan qabla khams, patiliza mambo matano kabla ya matano, hayataka kabla mautik, upatilize uhai kwanza kabla ya kufa kwako. Hivi sasa hujakufa, uko hai wewe, patiliza hunu wakati ambao wewe upo hai. Na zote ni nyakati hizi, zote ni nyakati hizi. Upatilize wakati ambao wewe upo hai, umtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hujakufa. Ukishakufa habari imekwisha. Hayatak kabla mautik, sehemu ya kwanza. Sehemu nyingine, sihataka kabla sakamik, afya yako kabla ya kuwa mgonjwa kwako. Hivi sasa una afya, una nguvu, Mungu amekuruzuku kuwa ya kisawa sawa, waweza kusimama pengine usiku kucha, waweza simama lisali zima masaa mawili ukaizuia bakara wewe, basi simama, mtumikie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio malengo ya kuumbwa kwako. Hivi sasa tumia ile siha ulionayo, itumie kabla ya kuja siku ambayo kwamba utakuwa mgonjwa. Kuna mwenzio ni mgonjwa taaban, hajifahamu, hajielewi, atamani hii fursa. Wallahi fursa ambayo kwamba tupo nayo hivi sasa, kuna wenzetu wanaitamani, ni wagonjwa, hali zao taabani, husubiri, hawajui ni saa ngapi ni lini, lakini wewe bado una siha na bado siha yako waichezea. Jambo la tatu katika matano ambayo Nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza tuyapatilize kabla ya matano, shababak, ubarobaro, kabla haramik, kabla haujakuja uzee. Kuna siku utakuwa mzee, huu msikiti utautamani. Kuna siku utakuwa mzee, pengine uswali kwa kukaa, huwezi tena kuinuka, huwezi tena kufanya chochote, msikiti utamani kuja msikitini, wewe pengine labda ndio ni ugonjwa kabisa na uzee umekufikia. Kwa hivyo hunu ubarobaro ulionao usikughuri, usikughuri, ubarobaro haukai. Ala innal hadathata la tadum, hizi siku za ujana hazidumu. Jana ulikuwa ni kijana ukisoma, leo ni mwalimu, kesho ni mzee, kesho kutwa uko kaburini. Kwa hivyo ubarobaro upatilize kabla ya siku ambayo kwamba itaingia ije ni uzee, huna tena namna kujisaidia. Patiliza, ni wakati, na zote ni nyakati zote tano ambayo kwamba Nabii Muhammad alayhi salatu wa azka salam amezihusia, utapata zote. Nabii Muhammad azungumza juu ya nyakati, kupatiliza wakati baada ya wakati. Wa ghinaka kabla faqrik, ghinaka kabla faqrik, utajiri wako upatilize. Hivi sasa Mungu amekupa mali, una nafasi hivi sasa ndio upatilize wewe ufanye mazuri. Hivi sasa ndio ujenge misikiti, hivi sasa ndio ujenge Darul Aitami, hivi sasa ndio ufukue visima, hivi sasa ndio ufanye kila kitu kabla ya siku ambayo kwamba itakuja, kabla fakri, kabla ya ufukara wako. Kuna siku itakuja pengine ushakuwa fukara ule muovu. Waweza kuwa fukara hukujenga kitu, ukifa ni fukara muovu. Waweza kuwa fukara ndani ya dunia kabla ya kufa. Patiliza. Na ndio tukasema zote, kila ukiangalia ubarobaro ni wakati, ukiangalia siha ni wakati wa afya, ukiangalia hayat ni wakati wa uhai ulionao. Zote zote Nabii Muhammad ausia mtu apatilize juu ya nyakati hizi kabla ya nyakati hizi hazijakuja. Ndivyo walivyotembea as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim baada ya kufahamu haya maneno ya Nabii Muhammad alayhi salatu wa azka salam. Ndio utaona Sayyiduna Abu Bakar mara nyingi katika dua ambayo kwamba akiomba akimwambia Allahumma la tad'na fi ghamra wala ta'khudhna ala ghirra wala taj'alna min al-ghafilin.
Akizungumza akimwambia ya Allah, usituachilie, usituache tukiwa kwenye ghafla, kwenye dhalal, tupo kwenye upotevu, basi ukatuacha hivi hivi ya Rabbi, usituache sehemu kama hizo, wala usitupatilize hali ya kuwa sisi tupo kwenye ghafla, tumeghafilika, hatuitambui, haturudi kwa Mwenyezi Mungu, basi kibati cha Mungu hapo hapo ndio kwisha. La, usitupatilize ya Rabbi, wala usitujalie sisi katika watu wenye kughafilika. Ni dua ambayo Sayyidina Bakar akiikariri sana, na katika riwaya ambayo Sayyidina Umar akizungumza neno hili kila mwisho wa khutba yake pia akilikariri. Ipo kauli hiyo pia. Sayyidina Bakar akileta sana neno hili ya kwamba Mwenyezi Mungu akimuomba Allah, ya Allah, usituache kwenye dhalal, kwenye upotevu, wala usitupatilize tukiwa kwenye ghafla, wala usitujalie sisi kuwa katika watu walioghafilika. Ni dua ambayo akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, msome tarikhi yake, akisemaje? Allahumma inna nas'aluka salaha saati wal awqat. Akimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, twakuomba. Twakuomba nini? Kitu gani cha omba? Ututengezee hizi nyakati na saati, hizi saa zetu zitupitie katika sehemu mzuri, uzijalie ziwe saa mzuri na nyakati mzuri. Ni maneno ambayo kwamba wakiyakariri kwa Allah mara zote, ya Rabb, Allahumma inna nas'aluka salaha saati wal awqat. Ni maneno ambayo kwamba wakiyazungumza, wakiyaomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wameomba hizi nyakati watengezewe ziwe nyakati mzuri. Siku zipeleka tu, hupoteza muda tu. Tujaribu kurudi nyuma tuangalie. Na kasoro zetu zote ni nini? Hatuzithamini nyakati zetu, hatumtumikii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huzichezea. Huyu huyu Sayyiduna Umar katika tarikh ya Muawiya ibn Khudayj alipokuwa ishatawaliwa Iskandaria, aliporudi Madina kuja kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, akija amwambia wakati wa mtana, akija ona wakati za sahihi, pengine labda Umar amelala kisha akafahamu, lakini huyu hana tabia ya kulala, halali kailula huyu. Akaenda kwa Sayyiduna Umar akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, futihat al-Iskandaria, ishafutahiwa Iskandaria, si upumzike wewe, si ulale. Amwambia Amir al-Mu'minin, wewe ilikuwa hulali masiku ya nyuma, una hamu, umepeleka jeshi la Waislamu waenda wakafutahi, bado hawajaishika Iskandaria ile, sasa tayari ishafutahiwa ya Amir al-Mu'minin, si ulale angalau upumzike. Amwambia, angalia Sayyidina Umar alimjibu nini Muawiya? Amwambia Muawiya, la in nimtu fi an-nahar falaqad dayya'tu haqqa ar-ra'iyya, nikilala mchana mimi basi wallahi itakuwa nimepoteza haki ya raia. Na kama khalifa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni suala ambalo mimi nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La in nimtu fi an-nahar falaqad dayya'tu haqqa ar-ra'iyya, nikilala mchana nimekwisha kupoteza haki ya raia, nimewadhulumu raia. Basi usiku ambao in nimtu fi al-layl, pia nikilala usiku falaqad dayya'tu haqqa rabbi, nitakuwa nimepoteza haki ya Mola wangu. Usiku ni wakati wa kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kulala, hakuna kulala. Lakini si hakuna kulala kisha uko kwa Mmeru. Sisi kila mtu asikia kuna kulala. Hakuna kulala uko wapi? Hakuna kulala wamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kulala, hamwangalie, hakuna kulala, hailali, hailali kisha iko wapi? Hailali yamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilala mchana nitakuwa nimepoteza haki ya raia. Haya ni maneno ya Sayyidina Umar. Na nikilala usiku mimi nitakuwa nimepoteza haki Rabbi, haki ya Mola wangu itakuwa nimepoteza. Amwambia fa aina an-nawm min hadhain al-haqqain, haki hizi mbili usingizi uko wapi? Kwa haki hizi mbili usingizi upatikane wapi Muawiya? Hapa hakuna usingizi, hakuna kulala. Maneno ya Sayyidina Umar alizungumza hakuna kulala kwa njia hiyo. Haya wewe hakuna kulala. Sisi wallahi tupoteza nyakati zetu. Turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuzitumike nyakati katika mambo ambayo kwamba tumeamrishwa nayo. Lakini tukizipoteza namna hii, la tajlisu farighin. Ule Shu'ba alikuwa anawasia akizungumza kila siku, la tajlisu Farighina fa innal mauta yatlubukum, msikae faragha, mauti huwatafuta nyinyi. Nyinyi mmekaa hamna neno, sio? Mauti hukuzengea, hukutafuta. Wewe hivi sasa ukijua mna adui wakati wote ataniua, ataondoka mimi, utakaa faragha kweli wewe? Utatafuta na visu, uweke visu, utafute mapistoli, sijui utafute kila namna, utafute na watu wakulinde. Nini? Kuna mtu ya kuzengea, ya kutafuta. Ushaambiwa mauti ya kutafuta pia wakati wowote yatakuchukua. La tajlisu farighin. Alikuwa akizungumza akiwaambia mara zote, jamani msikae faragha, maneno ya Shu'ba, msikae faragha. Si wakati wa ukali wa faragha, mtu akae hana shida yote, ametulia tu. Fa innal mauta yatlubukum, mauti yawazengea, mauti yawatafuta. Wewe elewa kwamba mauti yakutafuta. Kisha mbona umekaa huna hamu yoyote? Usikae faragha, elewa kuna kitu chaja, mauti ya kutafuta na wakati wote utakufa. Sasa ni lipi la kufanya? Ni isti'dad, ni kujiandaa. Kujiandaa ni hivi sasa, wakati ulionao hunu wewe uutumikie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho kabisa tumalizie tu, dakatu qalbi almar qailatun lah innal mauta daqaiqun wa thawanin farfa' li nafsik ba'da mautika dhikraha fa inna adh-dhikra lil-insani umrun thani. Maneno ya Ahmad Shauqi haya akiyazungumza akisema kwamba mara nyingine mtu aangalie tu yeye mwenyewe alivyoumbwa, ule kugonga kwa moyo wa mwanadamu, basi huwa ukimwambia ni kama unamwambia kwamba hayat ni dakaiqun wa thawani. Hii hayati ya kilimwengu, hii ni hayati ambayo wewe uko nayo, ni dakika tu na sekunde. Ule moyo wako unavogonga wewe elewa ni kama tu inakueleza ya kwamba hii hayati ulionayo, uhai ulionao ni dakika tu na sekunde mbili tatu. Sasa la kufanya ni lipi? Jaribu kuweka mambo ambayo kwamba ni mazuri, uitengezee nafsi yako utajo mzuri, kwa sababu kule kutajwa kwa mwanadamu umrun thani, mwanadamu kutajwa pia huwa ni umri wa pili. Uko kaburini lakini unatajwa kwa mema, basi wewe wahesabiwa na mema na mazuri ya kufikia. Mashallah, fulani ndiye alofanya ile thawabu za kuendea wewe. Lakini ukitajwa vibaya pia vile vile yale maovu unayo. Kwa hivyo turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tusipoteze nyakati zetu, tutumikie nyakati zetu kama walivyozitumikia as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na salafu na salih, vile walivyotembea na nyakati, ilikuwa hawataki hata dakika moja ipite ovyo. Kwa hivyo tusiache kupita namna hii, mwaka mzima umekwisha, kuanzia Muharram mpaka kesho yaingia Muharram. Wewe nyakati zako ulizitumikia wapi? Ulimtumikia Allah subhanahu wa ta'ala, ama uliupoteza wakati kwenye mambo ambayo kwamba hayaeleweki, hayafahamiki? Hili ni suala, kaa chini wewe mwenyewe ujiulize, umemtumikia wapi Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwaka mzima? Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu.